Usiseme, usiseme, usiseme.
Baba yangu mzee Chamwamba, narudia tena kwa mara nyingine, I don't have a child. Sina mtoto. Na laiti kama ningekuwa na mtoto, mbona ningeshakuja kuwapa taarifa wazazi wangu? Hata kama sijaoa, kupata mtoto nje ya ndoa ni aibu katika familia yetu, lakini ningejitahidi kuja kuwaambia hivyo hivyo, lakini sina mtoto baba. Labda tujaribu kumchunguza vizuri sana kaka Kisofa, na imani huenda huko nje ya ndoa yake atakuwa na mtoto labda, na kama atakuwa hana mtoto, basi tutasubiria tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu, tutakapopata watoto kati yangu mimi au kaka Kisofa tutakwambia.
Sawa mwanangu, lengo langu sio baya. Lengo langu nahitaji kabla sijafa nipate mlisi wa jina langu.
Oh, kumbe tatizo jina baba. Basi hakuna tatizo faza hapo. Mimi nadhani kama tatizo ni jina, kumwachia mjukuu wako iwe ni kama urithi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atakapotubariki kati yangu mimi na kaka Kisofa, basi atapewa jina lako.
Sawa.
We bwana we, ile gari pale si salama kubaki pale. Utoe ile gari ukailaze pale CCM, wanalazalaza magari pale mpaka tutakapomaliza 40.
Kutokana na mama kashazikwa, mimi nikajua labda nabaki hapa leo, lakini kesho nirudi Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli zingine, ili siku ya 40 itakapofika niweze kuja huku. Sasa ukiniambia gari nikaiweke CCM wakati kesho naondoka, kweli kweli bibi?
Kwanza unatakiwa usiondoke katika kijiji hiki. Mama yako alisema usimzike, lakini utakapofika hapa ubaki hapa hapa mpaka tunasoma 40 ya mama yako, ndio nawe unafanya kuondoka.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi hapa sitakiwi kuondoka mpaka siku 40, nibaki hapa hapa mpaka tunaposoma 40 kweli? Aya, kazi ya watu ninaofanya kule katika kampuni na kule mjini kila kitu hela bibi. Kuna wakati natamani sana kubaki hapa, lakini ningeomba kitu kimoja bibi. Ningeondoka Dar es Salaam alafu siku ya 40 nirudi hapa na kuomba katika hilo.
Hiyo ndio kauli ya marehemu mama yako, na ukipinga mimi sipo tena hapo.
Pumzika, nimeambiwa mimi sitakiwi kupumzika.
Mpenzi, vipi? Mbona kama upo kwenye dimbwi la mawazo? Nini shida?
Ah, ni kweli mke wangu, na mawazo, na ukiacha mawazo, kinachonitesa ni baba yangu. Nashindwa nifanye nini eh? Kipi sahihi, kipi sio sahihi, niende wapi?
ili mradi babangu akapate dawa ya kumtibu ainuke pale. Iko ndo kinachonipa mawazo. Na pia Bazuka amekuja, lakini ujio wake sijaona msaada wa aina yoyote, hakuna kilichobadilika, ni bado mambo yako vile vile. Kwa hiyo kiufupi hana msaada na baba.
Nyakigome, Nyakigome, nakuomba mara moja. Yaani mambo yashaharibika, wale watu sijawakuta. Yaani nimeingia ndani hamna mtu, nimeenda chooni hamna mtu, yaani nimevurugwa, nimezikuta nguo peke yake. Nakuomba, hebu twende kanisaidie, mimi peke yangu siwezi.
Sawa sawa, manake hapa ndo nilikuwa nimeanza kupika, lakini tena kwa hili nitakuja kupika baadaye. Wewe twende.
Yaani bwana, mi hata nilijua sijui ni kitu gani, kumbe ni hilo swala dogo. Unajua mi siku zote nakwambia we ni mwanaume jasiri, shababi, ambaye nakuamini na kukutegemea. Sidhani kama unaweza kuteteleshwa na jambo dogo namna hiyo. Ni swala tu la kukaa chini na kulipa muda ili uweze kujua nini tunafanya. Sawa baba, usiniangushe.
Sawa, nimekusikia. Nimekusikia kipenzi changu, mke wangu, kwa maneno yako ya kijasiri ya kunipa moyo. Sasa hapo nilipokuwa unaongea nimekumbuka kuna sehemu ngoja niende hiyo, na imani pale nitapata mawazo.
Ni sehemu gani hiyo na ni mawazo gani?
Ah, ngoja kwanza niende, nikirudi nitakwambia ni sehemu gani nimeenda na nimeenda kufuata mawazo gani. Sawa?
Sawa. Sasa huyu ndo Kisofa ninayemjua mimi. Uende salama eh?
Na wewe ubaki salama.
Haya baba, usikae kwenye hali ya mawazo mawazo bana, sio vizuri.
Sawa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Ah, niombe Mungu.
Bibi, wewe sikufahamu, na hapa nilipo hata sielewi nimefikaje. Sijui nitafanya nini mimi. Bibi, na matatizo makubwa sana, lakini mpaka dakika hii hata sielewi nini nitafanya.
Usiogope, sitaki uogope kitu chochote. Hapa uko sehemu salama. Ningekuacha kule ungeteseka zaidi, lakini hapa nilipokuleta ni sehemu salama sana kwako. Sitaki uogope, sitaki uwe na wasiwasi. Tulia, uone kama uko nyumbani kwako kwa bibi yako, sawa? Ila ninachokushauri leo, pumzika. Mungu akituamsha salama, kesho tutaongea mengi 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 sana, sawa?
Sawa, nimekuelewa bibi. Sawa.
Tulia.
Sio kama nafanya makusudi bosi. Baada ya kufika huku napata taarifa mie kwa mama yangu amefariki. Hivi ninavyozungumza siko Dar es Salaam, niko kijijini. Kwa hiyo ningekuwa naomba unipe kama miezi miwili hivi kwa ajili ya kumwomboleza mama yangu. Nilikuwa nikimpenda sana mimi mama yangu. Na yeye ndio alionilea akahangaika na mie. Kazi yake kubwa ilikuwa kilimo tu ya Mungu. Alipambana mimi nile niende shule nisome na mpaka leo hii kupata ugoko huu. Mpaka wewe umeniajiri katika ofisi yako. Kwa hiyo nakuomba mheshimiwa bosi, nipe mimi siku 40 tu, itakapoisha hii 40 narudi mimi huko naendelea na kazi tafadhali. Haya, asante bosi. Mungu akubariki sana. Mungu akujalie sana. Mabosi kama nyinyi mko wachache, asante. Haya. Nilikuwa namfikiria kweli atanikubalia. Lakini bahati nzuri bosi yenyewe muelewa. Lakini huku kijijini nawezaje kuishi mimi sina hela? Bibi sasa si angeniruhusu tu mimi jamani niondoke kwanza. Nitaongea na bibi nimconvince. Tuuze hata mbuzi wawili hapa. Manake mtu kubaki mwanaume hauna hela huku afu msibani shida, siku 40 nyingi sana. Mbuzi 90,000 90,000, 180,000 wawili.
Karibu mama, karibu ukae. Kwa mama, hali kama unavyoiona na nguo ndo zile pale. Mimi nitazalilika mimi. Naomba nisaidie mama yangu.
Kuzalilika huwezi kuzalilika. Mizali bado niko hai. Wewe nitilie zile nguo kwenye mfuko na ile dawa nilokuambia ile. Kafukue nitilie kwenye mfuko. Mimi nitakusaidia. Na asiende kufanya popote, nafanyia hapa hapa nyumbani kwako. Lakini si hujazigusa zile nguo?
Nimezigusa wakati nimefika nikasema ngoja nihakikishe.
Mwali wangu ushaharibu.
Nishaharibu?
Kuzigusa kwako ndo kuharibu.
Bidevu, umeona ulivyopendeza hapo? Sio unavaa vinguo vimetoboka toboka nini leo kama unajishoresha barabarani huko ulikopita pita huko. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe unavyoumwa hivyo unaonekana kabisa uko mweupe. Wacha wanakuchezea tu muda wote. Ongea vizuri na bi mkubwa huyo hapa Digala. Anakutengeneza fresh, si unajua zile. Ndio maana nikupa hivyo viwalo hivyo hapo hivyo. Upendeze kutoka hapa ile baridi.
Kwanza mimi unanichanganya. Unanivuruga, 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 unanivuruga. Alafu sijui unaongea na nani? Kwani wewe nani?
Wewe bali ya vipi wewe? Kumbe uko sawa usio? Wewe unaongeaje na mtu ambaye humjui sasa muda wote?
Wewe. Nini sasa unakifanya hapa? Hebu acha kumchanganya mgonjwa wangu. Unajua nimetoka kumtibia sio muda mrefu. Leo unaanza kumpa maswali mengi, maneno kibao. Utamchanganya sana akili zake, sawa?
Bi mkubwa naye unapenda noma kweli sometime moja sasa. Kitu gani kibaya mimi nimezungumza naye mgonjwa wako sasa? Ah. Baridi basi, kana gonjwa lako likufie hili. Mimi najichenga.
Ngoja na gonjwa lako likufie. Kwani kuumwa ndo kufa? Unaweza ukafa wewe nyauba wewe. Ingekuwa hivyo basi walio hospitali wote wangeisha. Mbona wapo tunakufasia huku raiani? Baki hapo hapo nakuja.
Hans, nipo hapa Sikiliza.
Kichenchede, nafikiri unafahamu kila kitu, na ndio maana niko hapa, ila kikweli kabisa sasa hivi umebadilika sana, umebadilika, si yule ambaye unamfahamu mimi Kichenchede wangu ambaye siku zote nilikuwa nikimuona kwenye macho yangu, sio huyu ambaye namuona kwa sasa. I don't know why, I don't know why.
Hansi bwana, usinilaumu tu kwamba mimi nimebadilika. Yaani haya mabadiliko yangu yamesababishwa na wewe. Wewe hukunionyesha mimi upendo wa kweli, na ndio maana hata unaona nimebadilika, kwa sababu niliona labda si mtu sahihi, nikaamua nitafute mtu aliye sahihi kwangu.
Ni kweli naheshimu sana mawazo yako, naheshimu sana hisia zako, lakini pia unapaswa kuheshimu pia hisia zangu ambazo zipo ndani ya moyo wangu.
Nilikwambia kwamba haiwezekani, kwamba ushaharibu, lakini sasa nimeona kuna mbadala ambao tunaweza tukafanya na kila kitu ikawa sawia kabisa.
Sawa, naomba fanya unavyoweza vyovyote vile ili jambo likae sawa.
Sawa sawa. Sasa mimi naimba nyimbo hapa, ninavyoimba na wewe unaitikia huku unapiga nyanga. Sawa.
Sawa.
Mnataka kufanya nini? Nadhani wewe unanifahamu vizuri, huyu hapa hanifahamu. Sasa wewe unaonifahamu, wewe unaonijua, fanya hicho unachotaka kukifanya. Huyu si ndo adui yenu mwenye nguo hizi? Nisikilize kwa makini wewe, ukimuumiza huyu ujue umeniumiza mimi.
Vipi?
Na ndio maana niko hapa kwa sababu tu hisia zangu juu yako. Mi si kama sikupendi wewe Chenchele wangu, nakupenda sana, unalijua hilo, lakini kutokana na maisha ambayo napambana mishemishe zangu, ndio maana nikawa nikatoka, na yote nimefanya kwa ajili tu nikusogeze karibu, nikupate, tuishi maisha ambayo mimi nataka tuishi mimi na wewe Kichenchede. Ndio maana nikatoka kwenda kutafuta kwa ajili yako. So please, please, please.
Sawa, lakini naona hapa si sehemu sahihi ya sisi kuendelea kuongea hapa kwa muda mrefu. Ningeomba labda uniruhusu baadaye nije nyumbani kwako.
Anyway, sawa, mimi nitakusubiria, lakini nakuomba usichelewe tafadhali, nakuomba. Nimekumisi sana, nimekumisi sana. Please. Sawa.
Mapenzi ni shuka, kuna baridi kali mimi linanionea. Tena penzi ni nyota, kuna kiza kikali mbele siwezi sogea. Kuna mbali tumetoka, mimi na ye, sarafu na dua, kama vile
Nimebeba vitu vizito kifuani mwangu, kuishi kwa furaha manunguniko, hakimu ni kinywa changu, nina nyingi siri vitisho, Kifuani mwangu, sijui niendako hata nilipo. Ya Rabbi linda uhai wangu. Mwenzenu najua mengi sana, tena natamani kuyasema, ila nahofia nikisema tapingana na wakubwa, ila da inauma na shirki nyingi wanazofanya, wengine kwa macho ninayaona, ila nahofia kuyasema.